Unaanza kuongea eti mimi nilimpenda kweli, nilienda sijui hivi na hivi. Mwisho wa siku tena bastola ngwinyu, marehemu kafa kwa kupenda. Eti TV kubwa, eti kwenye friji kuna nyama nyama, sijui du aise yule limbukeni toleo la mwisho.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapo bwana na Mama France. Mama France bwana, vipi bwana kwanza?
Yaani nimechoka.
Unajisonya sonya tu.
Shavurugwa hapa. Mimi sipendi. Mimi napenda mambo yangu ninavyoyapanga yaende kama alivyotarajiwa. Sasa mtu ayapeleke ovyo ndivyo, mimi anakuwaga ananichanganya kwanza, ananzima data kabisa.
Ovyo ndivyo sivyo ndivyo.
Kumbe nimeongeaje? Nimekwamba nimevurugwa ndugu yangu. Wewe tu ndo utanyoosha kwa Kiswahili. Mimi hata sina shida kunyoosha. Hivi jamani, mtu unamtuma kazi, yeye anaenda kupeleka mapenzi wapi na wapi?
Lakini Yese alikuwa anampenda, anasema yule mama sema kwamba mle ndani hajafuata mapenzi.
Hajafa nini?
Yeye mle ndani si alifuata mapenzi ndio?
Kuna mapenzi. Sisi lengo sio kusema kwamba yeye aende pale wafanye mapenzi au wafate mapenzi. Tumemtuma kazini aende haribu, ili yule binti naye hajue kwamba anapokuwa kwenye ndoa yake leo ifikie mtu ameharibiwa anajisikiaje? Yaani lengo pale kwenda kulipiza kisasi. Sasa we mtu ushampiga kazi, nenda kafanya moja mbili tatu, unafika unalemba. Haya, nilikuwa namtega, unamtegea nini sasa? Na mtego gani? Wa kunguni wa panya?
Si ili mwanaume anase mwenyewe.
Sasa anase vipi? Mtu ushampewa kabisa zana hizi hapa, fanya kazi. We mimi kuna nani unaenda kumtega, kuna nini ile wanaita kipindi hicho kabla ya mamisi au kupita jukwani ile. Kuna trend nini, trend show sijui zamani ilikuwa trend show ile wanapita mbele mabonge wembamba. Ipo hiyo bwana, sema nalo jina lake gumu. Basi haya ndo tungesema pengine kule alipoenda jukwani sasa. Pengine ndo kaenda kujipitisha pitisha tena shemeji amuone. Yaani kanikwaza sana kwa kweli, kaniharibia siku, kaniharibia. Yaani kweli nimeelewa mtu bwege ni bwege tu. Hivi mimi mtu anitume kazi kama hiyo si dakika mbili tu. Mimi nalemba kwenye iko kipengele.
Sasa wewe unamuita bwege, bwege kisa nini jamani?
Uweze wewe ukatumwa kazi ukaenda ukafanya mambo mengine ambayo hayahusiani. Mtu unapewa kipengele bwana, moja mbili tatu. Lete basi hata kitu fulani. Vote wewe ufeli. Sasa wewe unapewa mwezi mzima, chance mwezi mzima. Haya, unaanza kuongea eti mimi nilimpenda kweli, nilienda sijui hivi na hivi. Sisi tumekutuma pale kama umeenda kazini, unaambia baba shika silaha, nenda sehemu fulani. Kakabiliana na majambazi wamevamia sehemu fulani. Wewe utafika ushangae hilo duka alovamia. Ndo naambiwa sasa majambazi wapo sehemu fulani kwenye mialimasi nini mizabu mizabu, nenda kakabiliana. Awe tena wende kukaribiana kupiga migwagaje ile gejegeje.
Unasema nimempenda mwizi.
Achelewi. Mwizi ule nsamu. Au unaanza kushangaa tena zile zabu ziliko za kupeleka. Mwisho wa siku tena bastola ngwinyu, marehemu kafa kwa kupenda. Ndio yule sasa Khadija. Unapewa kazi tena kwa manufaa yako. Na sisi lengo sio kusema kwamba sisi lengo Salama tu tumtoe. Yaani ile la yeye anaiona, yaani hasione.
Yeye akajua labda lengo ni pale yeye na yeye akaenjoy maisha, yani aende mle kufurahi.
Sio kweli. Yeye kama lengo kuenjoy maisha angeendelea kuenjoy na huyo makala na nani?
Juma.
Mpaka anafananisha na watu wengine sasa huko. Maana ukaka kanimaki mdomoni. Mwisho bavindisha asema yeye kumbe mchepuko wako. Angeenda kuenjoy na huyo Juma wake. Yaani ataka apendwe nini? Yule Juma wake ndo ambaye kazoea kumburuza mwenyewe kikili kikili huku na huku. Mimi pale nimemtuma kazi. Na yule ambacho hakijui mimi nilichomwambia kwamba hamtege, atumie yale madawa, sawa, ili yule baba anapovutiwa na yule anapotimuliwa, Khadija mwenyewe alitakiwa pale aondoke, yani asikae. Sijui umenielewa hilo lengo langu kubwa. Sio kusema kwamba yule baba angeingia kwenye line angemfukuza Salama ndio aishi kwenye ule mjumba. Sio hivyo. Mimi nilikuwa na malengo tofauti. Japo nazo zile zote kete zangu nilikuwa nazichezesha. Yule akili yake akajua kwamba sisi tumharibie yule Salama, akitoka nje ya jengo yeye Khadija akae pale. Sio kweli. Kwa mawazo yake na plani nilompa, lakini kwa mawazo yangu mimi na akili yangu sio kweli. Yule inabidi aendelee kuteseka kule kule kwa chawi wezie. Aendelee na Juma yake yule yule.
Sijui umeelewa?
Ila Salama naye aione moto.
Salama naye hapitie maumivu. Sawa eh? Kwamba da kumbe wanandoa wanaumia hivi kiasi gani? Sijui umenielewa?
Ajifunze.
Ajifunze. Maana mtu bila kukufikia uwezi ukajifunza, lazima tatizo kwanza likupate. Kwa sisi yule nitaka nimtindilishe kwa staili hiyo. Lile jengo anaondoka kabisa, najua umjengo jamani na uacha hivi. Nishazoea nikienda gengeni nani dereva anakupeleka unaambiwa mwenyewe unatamba unaweka kishoka. Bro, sikwambia mtu kuweka kishoka ujue. Yaani mtu upo kwenye gari unaambiwa unagemesha. Mimi mwaka wote wa kumiliki gari lazima mkono niweke hivi kwanza. Na lazima niangalie angalie nje nione vipi jamani raia wananiona? Kwamba nishanunua mkoko. Mimi hata nikipewa lift mwezi hiyo, mtu anipe lift, we na mbwembwe. Lazima majirani wajue mama Vintishi kapewa lift ipo kwenye gari.
Vipi sasa? Kivipi?
Sasa kitu sina, kwa hiyo lazima utambe nacho. Ofa kama zile hazijirudiagi. Sijui umenielewa? Kwa mimi mtu akinipa lift lazima nijiachie. Sasa we gari lenyewe tu la emergency kwa mimi nisitambe. Unanijua vizuri, unanisikia.
Mwenzako akaenda mle ndani bwana akadata na TV, anakuambia kuna TV kubwa, kuna sijui pilau, kuna friji.
Tio TV kubwa, eti kwenye friji kuna nyama nyama, sijui du aise yule limbukeni toleo la mwisho. Kanichosha mpaka kanichosha tena. Oh, nimekuja kwako nisaidie, sina pa kwenda. We! Hey! We sio kweli. Kwanza afikirie mpaka mtu nimemshawishi Salama. Kwanza ajifikirie mimi kazi yangu dakika ngapi tu. Mimi kazi yangu kumshawishi Salama mpokee yule ilichukua muda kama yeye.
Haikuchukua muda. Haikuchukua muda.
Chapo tu mimi nimesema nikiamua langu hamna linolofeli. Sijui umenielewa? Halifeli hata kidogo. Nimemshawishi mwenye Salama 1 2 3 tini, nimemuingiza kingi kwa maneno yangu. Walifikiri mimi yule nilienda mkavu mkavu tu. Nimeenda mwenyewe na kijiti changu nikatia mdomoni kinchi, unaambia naongea naye mtoto watu kalainika sawa namsaidia. Sikwenda kwa maneno yangu hivi makavu matupu. Jamani, watu duniani tunatumia tekniki nyingi. Kijiti tunatafuna kingine kipo kichwani huku naongea naye. Mtoto watu kalainika kamsaidia. Tena niambie sijamaliza hata siku yeye limepata kustiriwa pale. Yeye mwezi mzima unashindwa kufanya.
Anakaa kwenye sofa.
No, dawa, sijui nyumba na CCTV kamera, sijui na kamera, sijui na radio call, hiyo nyumba imetegwa. Haya basi, lete hayo mate ya huyo bwana. Oh, mate mimi nayapataje? Kula tikiti tunda zake ukitema, lete zile tunda.
Angeiba hata kijiko alichokula lia chakula.
Unajua yani kumbe wewe mwandishi na wewe inawezekana nawe kwa mambo kwa waganga unayapitiaga.
Si umesema mate?
Wewe naye upo vizuri.
Mimi simeshaelewa mekanizmu yenu. Si umesema nyinyi mate kitu kinye mate sasa ndio.
Kitu ina maana wewe utakula hivi kijiko utaingiza lazima vimate vitabaki. Utakula chungwa zile tunda ukitema lazima mate yatabaki. Tikiti.
Afu akosha vyombo si yeye mwenyewe.
Yani I say, mimi nimekuambia lile zembe. Sawa, lile zembe. Hata kingine hivi kwanza wewe ukiamua lako kabisa umeamua lako. Uni hivi mimi naenda ndio nyumba ina kamera sijui na nini. Ina vurugu zote. Mimi siku moja tu namaliza. Yaani kama naenda na dawa tatu, mbili lazima zifanikiwe. Yaani siku hii moja anakaa mwezi. Ne? Mimi nina njia zote. Nitaiba hata box ambayo mke wake anafua anaanika. Nitachukua ile box simu kwa mimi nachomoa uzi. Ukichomoa uzi jamani nani anajua kwamba uzi umechomolewa? Hivi anavyosema haiwezekani Salama muda wote ananilinda nikienda huko sio kweli. Ina maana anamlinda yeye kawa kivuli. Kawa kivuli. Alichonegewa dada yule tena yeye alichoona tu njia ya msingi ajibebishe kwa yule bwana, sawa, mwisho wa siku amtongoze. Sasa jamani kutongozwa nyota.
Yeye aliamua kutongoza mwenyewe.
Katongoza eti shemeji nime huyo mtu watu wanapenda mguu wako kama watende. Watu wanapenda tako. Watu sasa hivi hata kama shepu imeenda vurugu vurugu kama kiloba cha mchanga watu wanakuelewa tu. Sawa. Sasa yeye akajijua pengine nikienda pale laya kidogo kifupi fupi kile kama mtu wa Kongo, mimi nina kiguu cha bia nina kishepu, mme wake atandaka. Kumbe sio. Nyota jamani hazilingani. Yule nyota yake akumburuza Juma. Ataweza kumburuza baba handsome kama yule bonge la HB. Baba watu kasimama kweli.
Umeanza kumtamani sasa.
Mimi Siwezi kumtamani, kwanza mimi sina tamaa hiyo, na ndio maana mtu anavyoingilia kwenye ndoa yangu mimi nafanya mashambulizi. Mimi kwenye hilo balaa mimi sinaga, yani mimi mtu akinikela sinaga umbambamba. Najua nguvu ya kupigana sina, ila ya kulogana kwenda kwa mganga chap. Haya, issue tulofanya imefeli. Tunaishi vipi sasa? Sasa cha msingi yule nishamkanseli kwenye mpango wangu. Mwacha akapambane na hali yake na vile vifurushi. Mamake mwenyewe anajiita don dada, sijui don nini, ndo kama hivyo hamtaki mtoto wake, anataka kana vitoto vidogo ili mradi aendelee kula bata. Sasa na yeye asitegemee kwamba eti kwangu atapata msaada. Mimi kwangu wageni wanawake sikaribishi. Nishakwambia kabisa, maana ananikutaga mazito. Kwa hiyo mwache huko asompe na dunia kimpango wake. Ila mimi hilo game naliingilia mimi mwenyewe. Sasa yule kama kashindwa kutoka kwa maumivu, inabidi yule nipige kombola moja tu takatifu. Ateseke sasa kwa malazi, ili mradi ule mjengo auache.
Akanyooke kwanza.
Akanyooke. Japo mpango wangu ulikuwa sio hivyo. Yaani mpango wangu nione yule mume wake anatembea na Khadija alafu yeye atimuliwe kama mbwa. Ili roho imvute. Asema da, kumbe kuibiwa mume kuna kwa hivi. Ndo mpango wangu. Kwa hiyo hapo mpango wangu mimi kashaufelisha. Natumia mtego mwingine ambao hata sikutaka kwenye moyo wangu.
Utaligusaje lile jumba wewe? Au kwa sababu rafiki wenu na Salama. Asije kawa amesharibu.
Hivi wewe, hivi ngumu.
Asije kawa amesharibu rafiki wenu na Salama.
Alafu yule mimi ananiamini yule kwanza mwezio sasa huko adaku adaku akienda kumwambia mambo mama Vintishi sijui hivi na hivi sio mtu mzuri. Yaani mimi nikiona tu dada hodi, nikishasikia ile hodi nawahi kwenye kipochi changu tena. Karibu kwa hata kama kaja na vibe, akikutana na mzizi tu wa babu anatulia.
Kweli kuna mtu anaweza kawa amekuuza na mdai hela yako, unafika pale leo sasa naenda kutoka. Ukifika pale unalegea.
Ipo hiyo, haujai kuiona? Ndio kwanza anakuambiaje tena, mwingine anakuambia bwana, mimi hela yako sina, nivumilie hata kesho kutwa. Hamna shida, mimi nakupa wiki. Hujawahi kuiona hiyo?
Sijuagi kwa nini.
Sasa tuambie sisi watoto wadogo mambo yetu makubwa. Sisi ambao tupo karibu na mababu na mabibi tunajua. Dunia ndogo bwana, dunia ipo kiganjani hapa. Wazungu tuache na sayansi yao na sisi Waswahili tuacheni na sayansi zetu. Mtu unakuta ana hasira. Wewe hujawahi kuona?
Au Khadija alikuwa hataki mambo ya kichawi kichawi.
Sasa yeye mwenyewe si mchawi. Yule mchawi, mimi plani nilomwambia mimi sio kusema ya kuruka kama hao wanavyoruka. Unajua wachawi hawanaga maendeleo. Wao tu wanaruka tu, kazi yao kuwatesa watu, lakini hata hawajiongezi. Mimi pale nitaka nimpe nafasi tu ya uchokozi akae hata siku mbili, alebata aone dunia inavyoenda. Kutokana na yule baba yule angefanikiwa tu salama ti, angeondoka yule na yule baba ningempa siku zake tatu, angeng'ang'ania. Kutokana si angeng'ang'ania. Mimi na mimi ningeharibu mwenyewe. Mimi lengo sio yule akae. Mwenzie atoke na yeye kazi alotumwa atoke.
Wabaki huko asije wakaharibia matajiri wa watu kwa shindwa kujenga nchi.
Matajiri ya watu, maana mtu ukikaa na mtu wizard kila labda mtu unaambia baba watu huko kazini riziki zinapungua. Hujawahi kuisikia hiyo?
Hiyo nasikiaga kwamba kuna wanawake anaweza kupunguza riziki zao.
Lazima unapunguza. Sasa wewe baba unaambia una maisha yako. Unakutana na mwanamke unaambia muda wote hapa pilot muda wote hapa usiku. Bado. Ila mtoto nyie acheni tu nicheke, ila akanitia uchungu. Yaani simpi dili tena. Tena sasa hivi akija dada mama Vintishi naambia kaa na mimi mita 100.
Mimi ni kituo cha mistari au kituo cha kupigia kura, ikikaa mbali.
Kaa mbali. Wagambo akikukamata ukikamatwa sina habari na wewe. Dili kama hiyo mimi mtu anakuja tu, mimi nataka ucheze kipengele hichi. Mimi nataka uende eneo lile pale. Mimi niambie vunja nazi mchana katikati ya soko na naibutua. Mimi unanijua vizuri, unanisikia wewe. Katikati ya soko nina jambo langu, mtu kashanitibua. Chukua nazi yangu namba katikati ya soko, wow, unakiwasha. Alafu huyo si unajua ile watu wanasema wewe, we dada msiloge maisha magumu magumu tu, mimi huyo langu lishaenda.
Mtaongea sana lakini mimi nishatekeleza langu.
Ai, mimi mdau nao kujibizana nao. Maana kikawaida ukaenda kuvunja nazi sokoni, watu hawakukamati kusema kukupiga, lazima tu atazomea. Ule muda unazomea huyo, ushaondoka zako. Bado huku jambo lako halijatiki.
Kitaka lako usimsikilize mtu bwana.
Tena kwanza usiangalie, jifanye kiziwi, jifanye bubu, jifanye kipofu. Afu fanya jambo lako uone kama halijatiki. Unaangalia macho ya watu, mimi macho yako wewe mimi yananisaidia nini?
Anaanza kuangalia CCTV.
Una eti nyumba ina kamera. Wewe kamera si wamekaa wenyewe, wewe zinakuhusu?
Zako kamera.
Wamekuwekea wewe uangalie sura lako baya. CCTV wameweka wezie kwa ajili ya ulinzi, majambazi wakivamia au pengine wanaikaga midola yao mle ndani mle, pengine mtu atachomoa, ndio maana. Sasa we kama umeenda tu mwenyewe bize na kidawa chako shakiweka hivi mkononi, unafunua ndoo yako kama unataka kuchota maji ya kunywa, kumbe muda huo ushamwaga mizigo yako. Hiyo CCTV ina maana muda wote kuna sewewe.
Alafu kuna kupika ugali pale, unaweza ukachukua unga bahati mbaya ukaumwagia kwenye maji pale, tayari unafanya vitu.
Mimi nimekwambiaje lile bwege. Lile bwege acha liteseke, lishazoea maisha ya kuteseka. Yule bwege atajielewa hivi. Wewe kwanza, wewe mwandishi, nikuulize kitu, unavyomwona yule Khadija na mamake wako sawa wale?
Sasa unaniuliza mimi dokta?
Ndo nakuuliza tu, ujue mtu hata kwa kumwangalia usoni hauna kupambanisha.
Ah, wewe usinipeleleze. Usinipeleleze. Wasije wakaniroga.
Wewe mwandishi, kwanza hapo tupo akili tushaanza kukupunguza.
Hamna.
Ushaanza kupunguza akili, ila wewe mwenyewe hujijui. Mtaa huu mgumu, mtaa huu wa moto. Sawa. Wewe unavyoona
Utajuaje kama akili zako sasa zimepungua?
ndio maana nakwambiaje huwezi ukajijua kama umerogwa. Ila mimi najua kabisa wewe umerogwa.
We.
Nikikuangalia machoni.
Nifanyie dawa.
Hivi nikuulize, mwandishi wa habari gani anayekuja mtaa wetu zaidi ya kila siku wewe? Kwanza tushakupiga mvuto, kwa hiyo wewe kila muda unatamani kuingia mtaa wetu.
Ujue natamani kuja hata usiku.
Yaani unajisikia raha kwamba niende ule mtaa, tushakuloga.
We. Mimi nitajitahidi kesho nisije.
Uwezi. Yaani utakaza tu siku mbili uwezi. Mtaa wetu pambe. Sasa wewe dakika za mwisho kabisa wewe tulia, usikimbilie kama unatembelea chaneli yetu wala kutembelea maduka ya maji.
Kama tablet
Utajua wewe. Wewe cha msingi sasa tunachotaka ili mradi nenda rudi tunakuona unapata shida. Sio wewe tunakufanya tunakutafutia mchumba mzuri unaishi naye. Familia huko itapata shida.
Hayo ndo mambo, lakini sinaishi huku huku.
Jamani mwa.
Basi waage kabisa hao ndugu zangu.
Ila wifi huko.
Mwambie kabisa wifi yako.
Jamani mtaa huku ndugu yetu.
Mwambie na wifi yako, mwambie kabisa na wifi yako huko aje.
Wifi ukae kwa kutulia sasa, kama hujui kufanya biashara uanze karanga. Maana mumeo litamkuta jambo huko.
Kama tembelea channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo na pewa mchumba nibaki huku huku.